Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kisanga basi ndo hiki sasa ambacho bwana siku ya jana kiliweza kutokea. Na hapa bwana kuna video ile ambayo niweza kukuletea ya mwanadada Fahyma pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Sasa watu wanasema Fahyma kapatikana, anajifanyaga ni mzuri, rangi nzuri, kila kitu kizuri kiko mahala pake, lakini kwa Tanasha Donna Oketch unaambiwa amedunda, amedunda, yani kwamba hajafua dafu kwa uzuri. Watu wanasema kwamba Tanasha yuko kama mdori, kama Mange Kimambi alivyosema kwamba Tanasha yuko kama kamdori, shape ya sura yake Tanzania ya kuchonga, yuko kama kababi. Unaona bwana, Diamond Platnumz sijui alivurugwa na nini mpaka akamwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch akaenda kwa Mzanzibari. Unaona bwana, so watu wanasema Tanasha ni mzuri sana, Fahyma amedunda. Licha kuwa anajigamba kila siku kwamba yeye bwana ni mzuri, yeye bwana sijui yuko vipi, yeye bwana sijui yuko aje, lakini kwa Tanasha amedunda. Unaona bwana, watu wanasema Fahyma sasa hapo usijisifie. Fahyma sasa hapo usijisifie. Anasema wewe kwa Tanasha Donna Oketch hufati. Huyu akaja akasema Tanasha kamfunika mtanga kweli kivumbi leo. Kwa emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema safi sana isee. Tanasha leo umemkomesha mtanga. Kwa sababu kwamba kifupi nyundo nacho hakipendi kupitwa, alafu kanataka kujifanya kazuri kushinda Tanasha. Pole ya Nandi. Huyu akaja akasema mambo ni mawili, uende kwenye birthday au harusini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Tanasha kama mdori babi, hakuna mikorogo wala mafilta. Kwa sababu kwamba jamani, tuacheni unafiki, Tanasha ni mzuri sana, Fahyma amedunda leo. Huyu akaja akasema kwamba huyo Fahyma hayo machuchu vipi? Huyu akaja akasema nyie Tanasha ni mzuri bwana. Sijui haya bwana. Yakaja akasema kwamba dada zangu hawa, lakini kiukweli Tanasha kamfunika Fahyma. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu na moyo aisee jamani, Zuchu na moyo. Yakaja akasema kwani na wewe una nini? Kwa sababu kwamba sasa mnataka Diamond Platnumz awatenge watoto wake kisa tu ana mahusiano, au wewe maadui, au wewe ni maadui na mzazi mwenzako. Akaja akasema Zuchu ndo mzuri, ndio mzuri kabisa. Tanasha Donna Oketch anatumiwa tu kwa kiki, akiondoka Diamond Platnumz huyo kwa Zuchu wetu. Kwa sababu kwamba kumbe Zuchu ni wenu. Huyu akaja akasema kiki gani sasa, mtu asifurahie birthday ya mwanae eti kisa mnasema kiki. Zuchu is being used to bring money for the parties. Huyu akaja akasema ongea tu na huyo wa kwenu, wana enjoy, mwishowe anabaki kuwa a laughing stock, na vile Wakenya wenu wanamcheka. Kwanza sisi wa Tanzania ndo walimpatia followers, huko kwenu hawamshabikii, halafu timu yake ndogo imenyamaza juu walisema ame move on, kumbe anashinda akijipendekeza kwa Diamond Platnumz ili arudiwe, na Diamond Platnumz ana maex kibao. Mondi kwa ukweli hawezi kabisa, hawezi kabisa, aibu mpaka Wakenya walisema ame move on, wakasema sasa hivi wanasema amewaangusha sana. Anasema kwamba anakuzaa na Diamond Platnumz sio kitu atarudia, lakini leo kajirudisha. Diamond Platnumz anapenda sana Tiffah kuliko NJ. Fans walifikiria Zari anataka Mondi. Zari hakukuwa na haja kabisa ya kurudi kwa Diamond Platnumz na alisha move on kitambo. Sasa mkasema Zari anajipendekeza. Sasa huyo wenu ndo nini anafanya? Anajua vizuri Diamond Platnumz hakuna Zuchu. Alijibebea vitu akaenda Zuchu akachukua bwana na mtu kwamba Zuchu akachukua bwana na mtu alikuwa single kipindi hicho. Wewe endelea tu na panganga yako. Jamani, huyu alichokiandika ameandika ujumbe mrefu, lakini okay, sehemu nyingine anaeleweka, sehemu zingine haeleweki. Anasema kwamba alafu anajiita beautiful and young, na ndio miaka inasonga bado anajisogeza sogeza kwa Diamond Platnumz ili amrudishe Diamond Platnumz au mwingine. Diamond Platnumz anasemaga akikuchoka na kupiga matukio tu kweli, ni kukuzalilisha tu. Na huyu Tanasha anajizalilisha.
Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz ndo mwanamke, ndo mwanaume pekee duniani. Anasema kwamba kwa hivyo ako na kasoro kubwa, hata akirudi kwa Diamond Platnumz ndio atakipata, hajui wa Tanzania. Anasema sisi wa Tanzania tuna mcheka Mkenya wenu. Pia Tanasha ako na shida mingi sana, akirudi ndo tutajua. Alichokiandika huyo na anakijua mwenyewe bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha ni mrembo jamani, kwa sababu kwamba vipenzi vyangu nyie. Yakaja akasema nyie Tanasha ni mzuri. Huyo akaja akasema kwamba du, huyo Fahyma leo kafunikwa. Mwingine pia akaja akasema Tanasha akimuona Quavo tu akitumbua. Haya bwana. Huyo akaja akasema Mondi hairstyle imempendeza na Tanasha Donna Oketch is so sexy. Kwa sababu kwamba wengine watalia usiku usiku wa manane. Kwa sababu kwamba Mondi angemuoa tu Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba we zombe we. Sikutaji Tanasha Donna Oketch ndo sijamuelewa Mturuki wake kwa mbele kama aliharibu sebure. Akaja akasema hebu tuache na vitumbua vyetu bwana. Anasema kwamba mie nikiwa mmoja wao nina maumbile kama ya Tanasha. Kwa sababu kwamba check hiyo piece I say imenyoka hatari. Kwa sababu kwamba rudiane tu mji uchangamke. So huyu hapa anasema Tanasha kwa mbele maumbile yako yakoje, Mturuki alijaribu. Okay. Akaja akasema rudiane tu mji uchangamke, kwa sababu kwamba kwani Diamond Platnumz kulikuwa kuna ulazima gani wa kwenda Pemba na wakati hata Mombasa ni pwani. Akaja akasema tena mzuri sana ise, kwa sababu kwamba lazima leo kiporo kipashwe, kwa sababu kwamba kwa hiyo yule mpika chapati vipi sasa? Kwa sababu kwamba Zuhura anasubiri Simba amalizane na hiyo birthday aje ampe chapati. Kwa sababu kwamba ndo maana Zuchu kauchubua hakuposti chochote. Kumbe mama mjengo yupo home.